Ndugu Waislamu, leo ni siku ya Eid al-Fitri, baada tu Waislamu kukamilisha nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna likulli qaumin eidan wa hadha eiduna, kila watu wana sikukuu zao na hii leo ni sikukuu yetu sisi Waislamu. Tunapaswa kufurahi na kushereheka na kuwakumbuka wanyonge mbalimbali, yatima, wajane, mafakiri na maskini. Lakini pia ni siku ambayo tunapaswa kuitumia bisilatil arham, kuunga udugu. Kwa wale ambao waliokatana katika udugu, waitumie siku ya leo kuungana na kusameheana. Siku ya leo ni siku ya kupongezana, ni yaumu tahnia, ni siku ya kupongezana, lakini tupongezane kwa namna ile ambayo mjumbe wa Baraza la Ulama ameielekeza Sheikh Hamid bin Mas'ud Jongo. Tusipeane mikono wala tusikumbatiane, lakini tupongezane. Taqabbal Allahu minna wa minkum, kwa kupeana maneno mazuri wa Eid mubarak. Ndugu Waislamu, niwakumbushe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimu. Kila mfalme ana mipaka yake, kila mtawala ana mipaka yake, na mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale aliyoyaharamisha. Basi nasi katika siku ya leo tusichupe mipaka ya Mwenyezi Mungu katika kufurahi, tushereheke kwa amani na utulivu pasina kufanya matendo ya haramu yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho, nichukue fursa hii kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, mkoa ambao ndio ulioathirika zaidi na COVID-19, kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwafanya Watanzania wabaki kuwa imara, waondoshe hofu. Kwa hakika jambo hili limetuponya kwa hakika kabisa. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki sana Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali sallamahullah. Kwa pamoja Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mufti walisimama imara kuhakikisha kwamba misikiti haifungwi na waumini wa dini ya Kiislamu wataendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nafuu. Nimepata kuongea na wenzetu mbalimbali ambao nchi zao misikiti imefungwa, wakilia na kusikitika kwamba hawakupata bahati ambayo wameipata Watanzania katika kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi tumebahatika, Lailatul Qadri tumesimama vizuri, tumemuomba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua za shukurani, na leo tumeendelea kuona majibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiipa nafuu nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Mkoa wa Dar es Salaam tuna kauli mbiu inayosema korona itatoweka, tuchape kazi, tuandae hofu, tuondoe hofu, tuungane na Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Korona itatoweka, tuchape kazi, tuondoe hofu, tuungane na Rais John Pombe Magufuli. Mheshimiwa mgeni mwalikwa, mwisho kabisa nitoe pongezi za dhati na shukrani kwa imamu mkuu wa msikiti wa Manyema ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hamid Mas'udi Jongo, katika misikiti ambayo iliyoweza kufuata maagizo ya serikali ipasavyo na maagizo ya Baraza la Ulama ni msikiti wa Manyema. Msikiti wa Manyema Ndio msikiti wa kwanza ambao umeonyesha mfano mzuri wa kufata maagizo yote ambayo Wizara ya Afya ilikuwa ikiyaelekeza na misikiti mingine inafuata. Na ninaposema Dar es Salaam, maana yake msikiti wa Manyema utakuwa ni nambari moja kwa Tanzania ambao waliweza kusimamia vyema maelekezo ya serikali. Hata hii swala ya Idi wengine hatukutegemea kwamba ingeswaliwa hivi. Huu ni udhibiti, vinginevyo hapa tusingeswali katika sura hii, lakini kwa sababu ya uimara wa imamu wa msikiti huu ameweza kuendelea kusimamia hata katika swala ya Idi hii Elfitri, kuhakikisha kwamba bado watu wanachunga taratibu za serikali na wizara. Lakini pia niwashukuru na maimamu wote na mashehe wote ambao walisimama pamoja na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunasimama pamoja ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee mtihani huu. Nawatakia kila la kheri, Eid Mubarak wa kullu amin wa antum bi khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.